Kiongozi bila usaidizi hawezi kuwa kiongozi. Kwa hiyo mamlaka tuliopewa haya tusione kama ya kwetu. Tumepewa na sisi tuwashirikishe wenzetu kufanikisha na kwenda mbali na malengo ya hiki Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi wilaya Mafia kimefanya maadhimisho kuzaliwa kwa chama hicho, ikiwa kwa mwaka huu kinatimiza miaka 45 kwa kufanya usafi wa mazingira katika kituo cha afya kilichopo kata Kiegeani kwa lengo la kudumisha usafi na usalama wa afya za wananchi. Kulwa Milonge ni katibu wa chama hicho wilaya Mafia, amewasisitiza wanachama wa CCM kujitokeza kuwania nafasi za uchaguzi wa chama unaofanyika mwaka huu.
Jitokeze kwa wingi kwenye kugombea, lakini tuepuke tatizo lililotusibu sana la kupanga safu la makundi. Tumedhamiria sasa hivi tutataka wagombea watokane miongoni mwa wanachama.
Lakini pia Mohamed Faki ametoa historia fupi ya chama hicho tangu kuzaliwa kwake hadi sasa.
Kati ya vyama vitano bora duniani ambavyo vimekaa muda mrefu sana madarakani na kuyafanya mataifa wanayoyaongoza kupitia sera, siasa za vyama hivyo kuwa mataifa yenye amani na utulivu na yenye nguvu za kiuchumi. Chama hiki, Chama cha Mapinduzi. Chama hiki kimezaliwa mwaka 77. Kina misingi yake, kina taratibu zake ambazo zimefanya kiweze kudumu kikiwa imara na chenye nguvu kwa miaka yote 45 tangu kuasisiwa kwake. Chama hiki ni chama cha kisiasa, ni chama cha kidemokrasia.
Sambamba na hayo, Juma Salum, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mafia, pia ni mjumbe wa kamati ya siasa wilaya Mafia, amewataka viongozi wa matawi kuhakikisha wanakuwa na chanzo cha mapato kwa lengo la kusogeza mbele utendaji kazi wao bila kutegemea mtu yeyote.
Lazima makatibu kata tuwasimamie wenzetu. Inawezekana naongea kama mjumbe wa kamati ya siasa kwamba lazima makatibu kata wasimamie kila tawi la Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mafia, lazima waje na mradi wao.
Wakati akifunga mkutano huo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mafia Hassan Pango amewataka wanachama cha Mapinduzi kutorudia makosa ya kuchagua viongozi ambao hawajui wajibu wao na kuzorotesha utendaji kazi wa chama.
Miaka mitano hii ambao na nyinyi wenzangu ni viongozi, tumeongoza katika mazingira magumu sana. Tumeongoza katika wakati mgumu sana. Unakwenda kwenye tawi, unakwenda kwenye kata, kata unakuta ina matawi 6 ama 8, unamkuta viongozi wakuu wa matawi wote hawapo. Ni hatari katika uchaguzi, ni hatari katika uongozi. Na kamati za siasa za matawi wakiongoza wanavita na makatibu ni kamati ya siasa za kampeni katika uchaguzi. Sasa tumetafakari kamati yangu ya siasa wilaya na tumeendelea kama pana zaidi. Haitotokea tipu hii jambo kama hilo.